Wakati watu wakipiga kelele mitandaoni kwamba penzi la Diamond Platnumz na Zuchu limeota mbawa, wawili hawa kwa sasa wamebaki wanafanya kazi kama mtu na bosi wake. Mara wengine akisema kwamba hawajaachana ila Zuchu anavumilia tu changamoto zote ambazo anazipitia kwa Diamond Platnumz. Zuchu ni king'ang'anizi, Zuchu wala yeye haelewi kabisa hilo na anazidi kumpamba tu mpenzi wake huyo star wa muziki wa Bongo Flava ambaye kwa sasa yuko nchini Afrika Kusini, Diamond Platnumz. Zuchu kupitia Insta story yake ametueleza kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hawezi kuvaa cheni feki, yani kitu kikiwa tu feki yeye hawezi kukitumia kwa sasa hivi, haswa swala zima la vito. Yes, Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanavaa vito au gel zile za thamani kubwa sana. Ameshawahi kusema kwamba yeye ashaachaga kuvaa mabati muda mrefu sana huko, na amewasihi pia wasanii wengi sana kwamba jamani, msivae mabati mtapata kansa, hivyo yeye anavaa vitu genuine kabisa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story, Zuchu ameposti video ya Diamond Platnumz akiwa amevaa cheni mpya. Of course hizi ni rozali kabisa ambazo waumini wa dini ya Kikristo haswa Roman Catholic wanaitumia sana, wanazitumia sana hizi rozali. Na ukiangalia sio tu msalaba, uwepo wa msalaba, na ukiangalia hata zile mafungu, yale mafungu 10 yapo kila kitu. Kwa hiyo hizi ni rozali kabisa ambazo Diamond Platnumz kazivaa, na maneno pia yamekuwa ni mengi. Why Diamond Platnumz anavaa rozali wakati yeye ni Muislamu? Of course we don't know, maamuzi ni ya kwake, nini ambacho anamaanisha nafahamu yeye mwenyewe. Pengine labda Diamond anataka kuja kuwa Mkristo, we don't know, lakini kikubwa tu kwamba hizi ni cheni mpya za dhahabu ambazo Diamond Platnumz amezinunua. Kupitia Insta story yake Zuchu ameandika kwamba if it ain't genuine he don't want it, akimaanisha kwamba kama sio original au sio chenyewe kabisa yeye hataki kabisa. Kwa hiyo Diamond Platnumz havai vitu feki kwa mujibu wa Zuchu mwenyewe, na ukishamletea mambo ya vitu feki yeye hakitaki kabisa na hawezi kukitumia tena. Lakini pia kama nilivyokuambia hapo awali, hii cheni ambayo Diamond Platnumz kaivaa sasa hivi ambayo ni cheni ya Rozali ndiyo ambayo inazua maneno mengi sana. Nataka tu discuss hili kuhusiana na Diamond Platnumz kuvaa cheni yenye of course ni rozari ya dhahabu. Nini ambacho kinamaanisha? Kuna maana nyingine ambayo iko tofauti na hii ambayo watu wengi wamekuwa kivaa au waumini wa dini ya Kikristo haswa Roman Catholic wamekuwa kivaa, ambao unaifahamu labda wewe binafsi. Tuambie hapa chini kwenye comment box, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi sana mtandaoni kwamba kwa nini Diamond Platnumz anavaa cheni, anavaa misalaba, kwa nini Diamond Platnumz anavaa rozari. Ni maneno mengi ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Drop comment yako hapa chini niambie kuhusiana na hili pia.